Akizungumza katika maadhimisho ya wiki ya elimu wilaya Mbarali, afisa elimu wilaya Mbarali Anna Shitindi amesema kutokana na ukosefu wa shule na mabweni kwa baadhi ya kata kumepelekea kwa muda wa miaka 3 wanafunzi wa kike 58 kukatisha masomo kwa kupata ujauzito.
Mwenyezi Mungu aendelee kubariki.
Shitindi anasema wanafunzi waliokatishwa masomo ni wanafunzi walio chini ya miaka 17 na kukatisha ndoto zao.
Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine kubwa tunayokabiliana nayo ni wanafunzi wa kike kukatishwa masomo yao kutokana na tatizo la mimba. Toka mwaka 2018 mpaka sasa jumla ya wasichana 52 walipata mimba, hivyo kupelekea kukatisha masomo yao na kutamatishwa kabisa ndoto zao. Ndugu mgeni rasmi, baadhi ya sababu zinazosababisha wanafunzi kupata mimba ni ushiriki hafifu wa jamii katika kuwalinda na kuwashauri watoto wa kike, baadhi ya wanafunzi kutembea umbali mrefu, hali inayowafanya washindwe kukabiliana na vishawishi wakiwa njiani, ukosefu wa mabweni na hosteli katika shule za sekondari. Ikumbukwe kuwa wanafunzi wanaokatisha masomo yao kutokana na mimba wengi wao wana umri chini ya miaka 17. Hivyo ni kundi ambalo haliwezi kujisaidia kwa lolote katika kukabiliana na maisha kwa kuwa bado wanahitaji huduma na msaada kutoka kwa jamii. Wito wetu, tunaiomba jamii.
Naye mkuu wa wilaya ya Mbarali Reuben Mfune akizungumzia swala la mimba ameitaka jamii kuendelea kuwajibika kama wazazi katika kukemea na kufundisha watoto wanaokiuka na kufanya vitendo kinyume na taratibu za shule.
Maadili mema watoto wetu, pia walimu, hata jamii kwa ujumla, kwa sababu swala la kulea sio la mtu mmoja. Pale ambapo unaona mtoto wa mwenzio anapotoka, basi hata ukimtonya mzazi wake itakuwa ni jambo jema, kwa sababu utakuwa umeshiriki kumrekebisha yule mtoto akaweza kutimiza ndoto zake hapo baadaye. Tukubaliane kwamba wengine ni wadogo, lakini hivyo hivyo lazima tuwafundishe kwamba kwa udogo wao kuna mambo ambayo lazima waelewe kwamba haya mambo ni hatari kwa maisha ya baadaye. Lakini pia tusisite kuwaonyesha mifano mizuri ambayo ipo katika jamii. Kuna viongozi, makamu wa rais, naibu spika na kadhalika.
Fumbata, TBC, Mbeya.